Yanga imeamua yashusha straika wa makundi CAF. Huku wakijiandaa na vita kali ya hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya timu za Waarabu Al Ahly, CR Belouizdad na Medeama Ghana. Benchi la ufundi la Yanga limewasilisha ripoti fupi kwenda kwa uongozi wa timu hiyo juu ya kutaka mshambuliaji mpya ambaye ametimia kweli kweli. Safu ya ushambuliaji ya Yanga kwa sasa inaongozwa na mastraika wanne ambao ni Clement Kennedy Musonda, Hafizi Konkoni na Crispin Ngushi, lakini bado benchi la ufundi halijatosheka na huduma za baadhi ya washambuliaji hao, ambapo tunafahamu kuwa miongoni mwa mastaa wanaotaja kuwindwa na Yanga ni Andy Boyeli wa Power Dynamos. Kati ya washambuliaji waliopo hao ni Clement Mzize na Kennedy Musonda pekee ndio huwa anapata nafasi ya kucheza kwa kupishana mara kwa mara, huku ingizo jipya Hafizi Konkoni ambaye ni ingizo jipya pamoja na Ngushi wakiwa hawapati nafasi ya mara kwa mara kucheza. Chanzo kutoka ndani ya Yanga kimesema kuwa benchi hilo la ufundi kupelekea ripoti ndogo kwa viongozi wa Yanga baada ya kumalizika kwa mechi tano ligi na timu kutinga makundi ya Ligi ya Mabingwa, huku ripoti hiyo ikionyesha mahitaji katika eneo la ushambuliaji kuhitaji ingizo jipya pale ambapo dirisha la usajili litafunguliwa. Na nukuu maneno yake, ni kweli benchi la ufundi limepeleka ripoti ndogo ambayo wameiandaa chini ya kocha mkuu na wasaidizi wake. Ripoti hiyo imezungumzia maendeleo ya timu, lakini wameonyesha ni kwa jinsi gani kuna uhitaji wa usajili katika eneo la ushambuliaji. Benchi la ufundi limeona kuna ulazima kuongezea nguvu washambuliaji waliopo kwenda kushindana katika hatua ya makundi na mashindano mengine wanaoshiriki. Hivi karibuni kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi alisema, ili Yanga tuweze kwenda kushindana vizuri katika Ligi ya Mabingwa Afrika, tunakwenda katika hatua ngumu, lazima tuongeze ubora wetu ili tukashindane na wala sio kwenda kushiriki, alisema Gamondi.